Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke, mchezaji kutoka pale kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana ameweza kupiga hat-trick katika mchezo ambao aliweza kufunga magoli matatu, magoli yake pekee katika dhidi ya Coastal Union. Na mchezaji mwingine yupo Mudathir Yahya kutoka pale kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema boli limerudi, Simba yailipua Coastal Union, Baleke piga hat-trick katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club ya moto sasa kuiwawinda wa Zambia katika ukurasa 7 wa gazeti hili. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna msimamo wa Tanzania Ligi hapa ambako unaonyesha timu tano mara baada ya mchezo hapo jana, ambako Simba Sport Club ikishika nafasi ya pili, Dar es Salaam Young Africa ikishika nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo mitatu akivuna alama 9, Simba michezo mitatu akivuna alama 9, Mashujaa wakicheza michezo mitatu akivuna alama 7 na Azam FC akicheza michezo miwili akivuna alama 6. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Mudathir Yahya ana balaa spidi yake, lakini pia jinsi ambavyo aliweza kulifunga lile goli la juzi, basi moja kwa moja unaweza ukatazama ni kiasi gani ambacho huyu Mudathir Yahya ana balaa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stroke Dodoma atimkia Libya, huko Nana aomba radhi Manchester United. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza pamoja na mchezaji mmoja wa Coastal Union katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Simba Sport Club yairarua Coastal Union, Baleke apiga hat-trick ya pili msimu huu na hali ya Inonga yazidi kuwa bomba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi muhimu kupata pointi 3, asema ameweza kukutana na timu ambayo iliweza kutoa upinzani wa kweli. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana naumia kufungwa Manchester United, Onana afunguka anaumia kuweza kufungwa na Manchester United. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na mchezaji wa Singida Fountain Gate, na habari hii inasema Azam FC yaichapa Singida Fountain Gate goli 2-1 Chamazi, huku Inonga aendelea vizuri hajavunjika Simba. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaichapa Coastal Union goli 3-0. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tunaziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa Coastal Union sambamba kabisa na mchezaji huyu wa Simba Sport Club, sio mwingine ni Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Baleke apiga hat-trick Simba ichapa Coastal Union goli 3-0. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika kocha Gamondi azua ngumu kucheza na Mungu, huku Liverpool mbioni kuweza kumsajili winga wa Real Madrid na Brazil Diao. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Inonga hajavunjika mguu, ataruhusiwa hospitalini. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Clatous Chota Chama sambamba kabisa na mchezaji mmoja wa Coastal Union, na habari hii inasema Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union, Inonga nje huenda akaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sebo nje miezi mitatu, kocha Azam FC watoa hofu mashabiki. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, naliangazia gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Clatous Chota Chama sambamba na mchezaji mmoja wa Coastal Union katika mchezo hapo jana ambako Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, na habari hii inasema Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union ya gonga goli 3-0, huku Jean Baleke akifunga goli zote na akipiga hat-trick ya pili katika msimu huu wa mwaka 2023-24 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aliye na uchovu wa Yanga, Gamondi aliye na uchovu wa Yanga, huku Twiga karata muhimu Ivory Coast, na Dr. Mombara ataka miongoni kuweza kujiandaa na Samia Cup taifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilikileka kando gazeti la Habari Leo mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hapo jana ameweza kufanya makubwa katika ligi kuu Tanzania bara mechi 26 Simba ni beaten ligi kuu Tanzania bara mechi 26 Simba ni beaten ligi kuu Tanzania bara. Gamondi adai uchovu ndio tatizo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kazi sina wa kujidai wachezaji, kazi sina cha kuwadai wachezaji, huku Arteta ampatano Havertz Onana akubali lawama Manchester United. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari ambayo imeweza kuandikwa kiukubwa zaidi ikisema kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona, kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako wadau wapaza sauti waikosoa uamuzi wa serikali kuwakosesha mamilioni ya watoto bima ya afya, waeleza njia ya kuweza kumaliza tatizo la NHIF, yafafanua kinachoendelea. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mali zilizokamatwa zinavyouzwa bei che, mali zilizokamatwa zinavyouzwa bei che. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika giza nene, mwanamke aliyedaiwa kujinyonga mahabusu polisi. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fanya hivi ili kuepuka maumivu makali ya uti wa mgongo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako